Hai wapendwa, karibuni kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni basi naomba subscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara, na kama ni mwenyeji basi karibu tena. Leo ninaenda kuwafundisheni namna kupaka wanja kwa kutumia vifaa vya 1500 tu, na ni mara yangu ya kwanza kupaka wanja, lakini nahisi nimeweza. Okay, basi nimetumia huo wanja ambao uko pamoja na concealer. Unauza kwa shilingi 1500 tu, kila mtu anaweza ka afford. Kwa upande wa huu mweusi ndo wanja, upande huu ambao nimeonyesha hapo kwenye video ni very cheap, yani bei yake ni ndogo, 1500. Unaweza uka afford ukawa unapaka wanja wako. Mimi sio mpenzi sana na haya mambo, lakini leo nimeamua nijaribu. Kiukweli ambao mnanifahamu, mnajua mimi sipendi sana kuhusu mambo ya makeup na wanja wanja, lakini leo nimejaribu na nahisi nimeweza. Kwa hiyo hii hapa ni concealer, hii hapa ya rangi ya cream ambayo naonyesha hapo ni concealer. Kwa hiyo hiyo ni penseli ambayo ime contain wanja pamoja na concealer kwa pamoja. Ndio nimetumia kuchora huo wanja wangu kama mnavyoona hapo kwenye nyusi zangu. Ya, ni mara yangu ya kwanza, sidanganyi. Kwa mnaonifahamu wote mnajua vizuri kabisa sijawahi kupaka wanja. Hii ni mara yangu ya kwanza na nimeona nishare pamoja na nyie ili muweze kuona namna ya kupaka, na nimejaribu nikaona nimeweza. Kwa hiyo nikaona si mbaya nishare na nyie ili muweze kujifunza pia. So ni kitu kirahisi sana. Ya, nyusi zangu zimekaa vizuri. Yaani, naomba nimpe max hapo chini. Kumbukeni mara yangu ya kwanza. Na uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili kama hujawahi kujaribu basi na wewe ujifunze kwa shilingi 1500 tu kupata huo wanja madukani. Uweze kujifunza na uweze kujaribu. Jaribu mara kwa mara. Mimi nimeweza mara moja tu. Basi unatakiwa ufuate hatua hizi hapa ambazo nazionyesha hapo kwenye video ili uweze kufanikiwa zoezi lako zima la kupaka wanja. Kwa hiyo hatua ya kwanza unaanza kuchora contour, yani unachora nyusi zako, usawa wa nyusi zako kama unavyoona hapo kwenye video, unachora kwa chini na kwa juu. Mimi kiukweli nimejifunzia YouTube. Niangalia video kama vile 2-3 za YouTube nikaona, nikajasema okay, I will try. Nikajaribu na ni kweli nimejaribu kwa mara ya kwanza, sidanganyi, na nahisi nimepatia patia. Kwa hiyo unachora kwa chini na kwa juu, na remember sijachunga nyusi zangu kabisa. Kwa hiyo nimefuata tu shape ya nyusi zangu zilivyokaa kupaka ule wanja kama mnavyoona hapo kwenye video. Yaani nilikuwa nachora kwa natetemeka, maana najua siwezi yani. Lakini nikajipa moyo maybe nitaweza. Nataka nionyeshe watu wangu wa YouTube waweze kuona namna ya kupaka wanja ili na wenyewe waweze kujifunza na wapunguze gharama ndogo ndogo za kwenda kupaka makeup. Ukishaanza kupaka huo wanja basi utaweza. Sasa baada ya kupaka wanja unapaka concealer ili kukosoa makosa ambayo umeyafanya. Kama wanja umeupindisha pindisha, basi hakikisha unachora concealer vizuri, yani kwa mstari ulionyooka, ili uweze kukosoa sehemu ambapo ulipindisha wanja. Yani hii inaenda kufuta ile sehemu ambayo wanja umeongezeka, unaona? Kwa hiyo ndo kazi kubwa ya concealer. Kwa hiyo kwa huko chini unachoka, unapaka concealer kuondoa makosa na huku juu, yani inakusaidia pia kuchonga nyusi zako, yani kuchonga wanja wako uweze kukaa vizuri katika mstari ambao imenyooka. Guys, kumbukeni mimi bado ni mgeni kwenye mambo haya. Lakini na imani mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo concealer inakusaidia hivyo. Kisha tunakuja kupaka tena wanja kwenye nyusi ya upande wa kulia. Ilikuwa ni changamoto kidogo, maana yani nilikuwa ninafanya huku najua nakosea. Kwa hiyo nilikuwa tunajipa moyo. Kwa hiyo tunapaka hivyo juu na chini kwanza, yani unachonga kwanza nyusi yako, usianze moja kwa moja kusambaza wanja. No, unaanza kwa kuchonga nyusi zako kama unavyoona hapo. Kisha ndio unaanza kusambaza wanja umo katikati ya nyusi zako kama unavyoona hapo kwenye video. Imani tutakuwa tumeelewana. Hiyo ndio principle ya kujipaka wanja. Kwa wale wataalamu wa makeup na nini, ya najua mnajua vizuri, mimi ni mwanafunzi wenu. Lakini pamoja na wanafunzi wangu na mimi nimekuja kuonyesha watu wengine ambao hawajui kabisa ili waweze kupata idea namna ya kufanya. So kama mnavyoona hapo kwenye video, napaka concealer ili nikosoe, maana ulikuwa nimechora wanja mnene sana. Kwa hiyo napaka concealer mpaka ile sehemu ambapo wanja umezidi, huku nikisawazisha vizuri ili concealer iweze kukaa sawa na wanja uweze kulingana.
Kama unavyoona hapo kwenye video, wanja umelingana vizuri. Yeah. Kwa hiyo yani guys, ni vitu vyepesi sana. Nasema tu watu tunaviogopa au watu hatuvipendi wengine, lakini ukiamua kama kweli wewe ni mpenzi wa kufanya makeup, kuchora wanja, ni very simple. Mimi nimetumia kama dakika 10 tu au 15 maybe, na nikaweza, nikafurahi kweli, nikamuonyesha mpaka jirani yangu jinsi nilivyoweza. Nimehisi nimeweza, I think nimeweza kiukweli. So unakoleza ule wanja wako ili uweze kukoleza vizuri, na concealer make sure unapaka ili ukosoe sehemu zote ambazo umepindisha wanja kama unavyoona hapo kwenye video. Unaona eh? Kwa hiyo concealer ndio inaenda kusawazisha, inaenda kuchonga wanja vizuri ili uweze kukaa, uweze kuonekana vizuri. Yeah, kama unavyoona hapo wanja umejichonga vizuri. Kwa hiyo concealer hii iko pembeni, tutakuja kuifuta na nitakuja kueleza tunaifuta na nini. Kwa hiyo endelea kuangalia video hii, usichoke. Yeah, hapo nakoleza wanja ili uweze kukaa vizuri, uweze kukolezeka, uweze kuonekana vizuri. Okay guys, kama mnavyoona hapo kwenye video ni fly fly baada ya kuona si nimeweza. Oh my god. Yeah. Basi baada ya kupaka hiyo concealer pamoja na wanja kama mnavyoona hapo kwenye video, I think nimependeza. Hii hapo ni pamba, zile pamba za masikioni guys, kwa Kiswahili zile ambazo zinauzwa, yani za masikioni tu, zile kutoa uchafu masikioni. Unachukua unaweka kwenye mafuta ya mgando kidogo, afu unakuja unajifutia, inakuja kutoa ile concealer, inabaki tu na ule wanja wako. Kwa hiyo nahisi mmeshaelewa matumizi ya concealer. Concealer inakuja kukosoa au kunyoosha ule wanja, kama sehemu imepinda pinda unakuja kunyoosha. Kwa hiyo ndio tunavyofuta concealer yetu kwa kutumia hiyo pamba. Jamani, haikuwa rahisi kutimiza lengo hilo lenye matumaini. Kwa hiyo tunafuta pande zote mbili kama mnavyoona hapo kwenye video ili hatua zingine ziendelee kuendelea huko. Yeah. So mkajaribu, nendeni tu mkaoneshe hiyo penseli kule kwenye maduka ya vipodozi. I think sema tunaomba penseli ambayo pamoja, yani ipo na wanja pamoja na concealer, mtapewa. Sawa eh? Okay guys, kama mnavyoona hapo ndo nimeweza kufuta concealer yangu. I think nimejitahidi na ni njia nyepesi sana kuchora wanja ambayo haihitaji mahitaji mengi kama wengine walivyozoea. Kisha baada ya hapo ndapaka tu poda, maana sina foundation. Kikweli sina vifaa vyovyote tofauti na huo wanja. Kwa hiyo ndapaka tu poda then muone itakavyokuwa. Yeah, wanja wangu jamani ndio huo. Then sasa napaka tu poda. Yeah. Poda tu hizo za bundo huo. Kwa hiyo ndachukua ndajipaka, kisha mtaona tu nitakavyokuwa, kwa sababu sina hizo foundation, sina hiyo concealer kupaka kwenye uso sijui, hapana. Kwa hiyo mimi leo nilikuwa tuna aim ya kuonyesha namna ya kuchora wanja. Lakini kwa sababu kuna poda hapo pembeni, nikasema ngoja tu nipake na poda nionyeshe nitakavyoonekana. Kwa hiyo guys, ni vitu vyepesi. Yaani kama wewe kweli ni mpenzi wa mambo haya, kwa nini usifanye? Fanya tu, kwa sababu sio kila mtu anapenda. Lakini kama wewe ni mpenzi wa makeup, wa wanja nini, jamani ni rahisi tu. Mimi ningekuwa napenda kufanya makeup, yaani ningekuwa najua makeup za aina zote, kwa sababu mimi napenda kujaribu. Lakini kwa sababu sio mpenzi sana, ndio mara yangu ya kwanza. Yeah, lakini nilikuwa naweza, basi ndajitahidi kufanya video nyingi nyingi, au ndajitahidi kununua makeup hizo niwe najaribu jaribu kufanya, niwe nawafundisha na nyie kwa ambao hamjui kabisa, ili at least muweze kuona. Kwa hiyo ndio hivyo kama unavyoona hapo kwenye video, tunaenda kumaliza zoezi letu zima la kupaka wanja. Nimepaka tu poda kama unavyoona hapo kwenye video, na yeah, nimemaliza. Nimemaliza. I think nimejitahidi guys. Kwa hiyo comment hapo chini kwenye comment section umejifunza nini, na je, utajaribu au hautajaribu? Okay guys, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani mmeelewa namna ya kupaka wanja kwa njia rahisi.
Usisahau kusubscribe kama we ni mgeni, pia usisahau kulike, kushare na kucomment ili pia na wengine waweze kujifunza kupitia wewe. Asanteni sana na mpaka siku nyingine. Pia usisahau kukosoa kwa sababu mimi bado mwanafunzi najifunza kupitia wewe ambaye unafahamu. Bye.